Other organizations ama well wishers ama wale watu wenyewe wanaweza come through kutusaidia kupatia watoto wetu, kwa sababu watoto wameathirika kabisa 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 mentally.
Na tunavyocheki area hii vile iko maji chafu imeingia, especially tunatarajia maybe magonjwa kama cholera na kadhaa. Maybe msaada wote hata maybe ya maji safi.
Of course tena pia hiyo ni another thing, kwa sababu ukweli kabisa kuna magonjwa zenye saizi zimetokea kama hizo cholera zitapatikana, unaona, bilharzia and the other things zitapatikana, kwa sababu watu wengi wenye walitumbukia kwa maji pia walikunywa hii maji, na hii maji hatujui inatoka wapi. As much as mvua inanyesha, but kuna ile maji yenye inakujanga kutoka kwa other sewages na cause pia sewages mingi zimedirectiwa kwa hizi mto.
Mpaka sewage zimetoka
So as much as wana complain watoto wamejenga mpaka kwa nini kwa mto, pia wao hao mabombe wametuletea sewages zao kwa hizi mto, unaona?
kwa mto.
So kitu yenye naweza sema ni magonjwa yako, na saizi pia wakumbuke madaktari wamestrike. Tutaendea nani?
Hosi zenyewe hazina dawa.
Tutaendea nani? Madawa tutatoa wapi?
Ukienda kwa hizi nini hosi za serikali utaenda kufanyia diagnosis na dawa yenyewe unaambiwa uende ununue kwa chemist, wewe umeathirika, huna chochote, utapataje pesa ya kwenda kununua hiyo dawa? Hakuna madawa zenyewe.
Na wewe kama mzazi mam na mkazi wa hii area, maoni yako ama ombi lako ama kauli yako kwa wale watu wanajenga karibu na mto, ni ushauri gani unaweza wapatia?
Unajua hawa watu wenye wanajenga karibu na mto si kupenda kwao, vile tu mama mwenzangu amesema, si kupenda kwao, ni kwa sababu ya kukosa space, spaces zingine zenye ziko safe, na pia saizi economy ni mbaya, watu hawana pesa, so unaenda una opt ku rent mahali cheaper, mahali unaweza afford.
Yes.
Kama mimi as a single mother niko na watoto watatu.
Huyu mama anafanya ni single mother, na huyu mama anafua, ni mama huenda kufulia watu Eastleigh, anafulia watu Eastleigh ndio akuje afanye nini, ale watoto wake.
Ndio nirudi ni
So una imagine Eastleigh huyu mama analipwa 200, hiyo 200 akuja alipe nyumba, na hiyo 200 ndio ya chakula, na hiyo 200 ndio ya school fees na everything else.
lazima wakule au watoto waende shule.
So una expect huyu mama aende akatafute nyumba mahali pengine, hapa mahali cheap ndio anaweza afford, na hapa ndio anaweza kaa na watoto wake.
Na hapo pia usisahau we are the chief founders of CBC. Hii CBC inatukula kabisa juu huyu ako grade 8.
So
Yes.
Inanikula akili kabisa, na saa hii ako traumatized juu wanasema hajui walimu watamwambia nini, kitabu imeenda.
Alafu niko na swali, vile serikali ilikuja, ni msaada ilipeana ya siku moja tu ama at least ilikuwa inajaribu kusaidia
Hata wanakujaje ni wakina
hiyo msaada
kila siku?
nani, hata sijui
ikufikia watu kwa sababu watu walipigania.
Hiyo msaada kuna msaada huku chini, eh?
wenye wanapigania ni wenye hawakuathirika pia.
Msaada unapata sisi wenye tuko hapa chini tumeathirika, unapata mwenye hajaathirika ndiye anapata hizo msaada. Wewe mwenyewe utapata kisha sababu mama kama huu mama yangu hapati hiyo msaada, eh?
Mama kama huyu mwenye ataenda apigane na kijana kama wewe,
Ataenda kupigana na kijana mwenye ako na nguvu kama wewe, eh?
So msaada in short ilikuwa inapeanwa watu ni kama wenye wanajuana juana ndo wanachukua vitu ama
Hata sio kujuana, but mtu mwenye ako na nguvu ndiye atapata, kwa sababu na hiyo pia ni kutupiganisha.
wenye wako na nguvu ndo wanapata.
Unaleta msaada yenye haitoshei watu. Watu saizi economy iko mbaya, hakuna kijana mwenye ako na kazi, vijana hawana kazi. Una expect ulete msaada kama hiyo akose kupigania na hawana chakula? Watapigana waking'ang'ania hiyo chakula yenye umeleta. So as much as unaangalia wale watu wenye wameathiriwa, pia hao vijana wanafaa kuangaliwa, ndio pia wapate space, hao wenye wameathiriwa waangaliwe vizuri vizuri.
at least wawasort kando, hata kama ni kitu kiasi yao ikuwe kando, alafu mtapata venye mtashughulikia hao wengine.
Kwa sababu hawatakubali hao waathiriwa wasaidike. Unaona, msaada ilikuja, lakini hao ndio walipigania wakapata, wenye waliathiriwa hawakupata, kwa sababu hao vijana wako na nguvu, na pia huwezi wanyima kwa sababu wako na njaa na hawana kazi.
Kweli. Alafu sa hapo vile I think deputy president vile alikuja alitoa mchango ya around 300,000.
Deputy President hakukuja, ni bibi yake ndiye alikuja
Ni bibi yake peke yake ndo alikuja.
Bibi yake ndio, hata hizo msaada ni za bibi yake.
Mathare 4A. Na hizo msaada zenye alileta watu walipigania, hao waathiriwa hawakupata, vijana walipigania.
So pesa zenye zilitolewa, hakuna nyinyi kama wenye mliathirika, hakuna place mliona pesa imeenda.
Mimi hata sijaiona
Hatujaona sisi.
hata peni.
Kwanza mimi nashangaa kwa sababu
Naweza nini, naweza ongea.
Eh, haina shida.
Unaona, first venye kitu ila happen, Sakaja alikuja ndio ujue hawa leaders wetu wanajaribu kutuchukua sisi kama sisi tukanikaa wenda wazimu. Wajua tunataka kwenda area fulani Mathare, watu waliathirika, tunaenda kuwapea pesa vijana wapigane. Yaani wanafurahia wakikuja kupiganisha vijana. Walikuja na 20,000 wanapea vijana hapo, hata kufika vijana anapata kwa barabara huko chini gateway. Kwa hiyo gateway sasa akawapatia 20,000, vita ilitokelezea hapo hivyo. Yeye mwenyewe alikimbia, kuna kitu alikimbia, walimfuata hadi Kasarani. Alafu the other day tena hiyo siku alikuwa chakula Mbona walete security kushinda wenye wanapewa chakula? Wanamwaga security lori mzima, wanamwaga. Si ndio nataka kuprovoke vijana. Security iliingia karibu Pangani mzima ilikuja hapo, Muthaiga mzima ilikuja hapo, GSU aliwekwa hapa, NYS wanawekwa hapo, hadi civilian wanawekwa hapo na live bullets wakuja kwa sababu hawa watu ni watu wenye wako na vurugu. Hao wenyewe wanaprovoke vijana. Okay, tu pole pole kwa safe, pole pole tu bila security. Vijana si wenda wazimu. Wataweka hapo kwa chakula vizuri juu once wakishaona vijana akishaona polisi hiyo hapa ni vita. Wataanza kuogopa pia, waanza kunini kuhofia maisha yao. Na pia hizo chakula zenyewe nakuja nazo, mnapewa mtu kupatia chakula, anakupatia unga nini na hizo vitu zingine. Hauna hata nyumba, hata blanketi, unaenda kupikia kitu wapi? Anakwambia toke kwa maji, hiyo area maji, unataka kwenda kuishi wapi? Serikali yenyewe, vijana wenyewe, vijana wetu wako na certificate zao. Wawapatie kazi. Kazi si hereditary ya kazi ya nini yao. Wapatie kazi vijana wenyewe ndio sasa uanze kwambia watu we want to take affordable houses. Because they have certificates, si ati hawajasoma.
So wakati serikali ilikuja hakuna solution ilipea watu ama vile walikuwa wanaambia watu.
Hakuna solution. Nothing.